Mambo vipi?
Safi, habari za leo?
Safi, mnakwenda kucheza mchezo hapo wa kimataifa hapo dhidi ya Vipers na mkiwa nyumbani. Mmefanikiwa kushinda goli 1-0. Leo ni marejeano.
Ndio.
Una kipi hasa?
Oh, cha kwanza kabisa ni game reading ambayo wachezaji watakaokaa benchi watakuwa wanasoma mchezo kuingia kuweza kufanya mabadiliko. Cha pili ni game approach dhidi ya jinsi ambavyo Robertinho pamoja na Mgunda wanaweza kuapproach mchezo wa leo. Ukiangalia wachezaji wa Vipers kwa aina ya height zao, nguvu zao, uwezo wao kucheza mpira, wakipiga mipira ya kasi kwa sababu wana vijana wenye kasi. Kama wataweza kuingia kwenye mfumo wa Robertinho na falsafa ya Robertinho na Mgunda, basi naiona Simba ikipata kuanzia goli 2, 3 na kuendelea. Iko hivi, ukiangalia hii hatua ya makundi kafu, Simba tuna point 3 na goli 1. Vipers hana goli. Lakini ukiangalia mtu kama Raja Casablanca, ukiangalia Horoya, ili Simba tuweze kwenda robo finali, tunatarajia draw ya Horoya na Raja au Raja mfunge Horoya. Kwa hiyo mchezo huo mentality ambayo wachezaji wa Simba wako nayo na sisi mashabiki kama mchezaji namba 12 nyuma ya goli ndio tunaenda kuchagiza kuona kama tutapata point 3 kujiweka mahali pazuri katika hatua ya makundi Champions League ya Afrika. Nikiangalia mfumo wa Robertinho kwa maana ya 4-2-3-1 lakini pia 4-4-3-3 ambayo baadaye inaweza ikachange ikaingia kwenye 4-2-2-2 kwa mfumo huo, lakini pia kienda na falsafa ya short passes with high speed akitegemea numerical superiority kwa maana ya numerical playing style. Anamtumia Chama kama inside 10 akiwa na double pivot ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Akishuka kwa anatengeneza kitu triangle inaitwa 3 vs 2. Wakati huo anategemea mipira ya pembeni kumtafuta Okra au Sako au Moses Phiri upande wa namba 7 au alafu namba 11 mtafute either Moses Phiri kama atakuwa ameshuka chini au Ntibazonki za kutapiga diagonal balls, aerial balls kama atakuwepo Baleke mbele au Bocco, vertical balls, back pass and short passes ili kuweza kumuingiza nani Vipers kwenye mfumo wa Simba kama watapiga mipira ya chini. Lakini kama wapiga mipira ya juu inakuwa ni ngumu kuweza kupata magoli ya haraka haraka. Ila mipira ya chini ya kasi, pasi za kasi ni rahisi sana Simba kumuingiza Vipers kwenye mfumo wake na Vipers akafungwa goli kuanzia 2, 3 na kuendelea.
Kwa namna ambavyo umeichambua, umeeleza kwa ufupi na kiufundi zaidi. Tulisikia afisa habari wa Vipers akisema kwamba hapa walipata matokeo dhidi ya Yanga Afrika kwenye wiki ya Mwananchi. Inaweza ikawa nafasi hiyo hiyo pia wakawaadhibu leo katika mchezo wa marejeano.
Hii ilikuwa ni horizontal compactness ya Vipers, kikosi kilivyokuwa, kwa maana katikati walikuwa na mtu kama Bobosi Byaruhanga akiwa anaitengeneza umuhimili wa eneo la ulinzi katikati, akiwa na kasi na kupiga pasi. Ile goli ambalo wanafunga Karisa sekunde ya 26 ilikuwa ni pasi nzuri sana ya mpenyezo kutoka kwa Bobosi kumtafuta Karisa. Karisa anaenda kupiga glass cutter shot, then anafunga goli sekunde ya 26, goli la kwanza. Sasa kukosekana kwa Bobosi Byaruhanga pale Vipers ni pengo eneo la kiungo, lakini pikosekana kwa mtu kama Robi Manzoki pale tangu ameondoka pale Vipers hamna mtu wa kuvaa viatu vyake. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji bado ni eneo nini? Ni pengo, na ndio maana mpaka sasa hivi hatua ya makundi ni mechi ngapi wamecheza? 3, hawana goli. Kwa hiyo kama walishinda mechi ya Mwananchi wakiwa na Bobosi ni ngumu sana kushinda mechi wakiwa na Simba hapa kwa Mkapa kama hawana Bobosi, hawana nani yule yule Manzoki ambaye alikuwa pia benchi anawatia hamasa. Ndio.
Asante sana kwa faida na kutazama pia jina lako.
Jina langu mimi naitwa Amunike Junior. Ni kocha wa mpira, mwalimu wa mpira, lakini pia mchambuzi na mshabiki wa Simba.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Na mmetoka kuwasikia mashabiki wa Simba Sports Club ambapo wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanashuhudia mchezo wa hapo baadaye hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka majira ya saa 1 kamili usiku Simba Sports Club dhidi ya Vipers, mchezo wa hatua makundi kombe la ubingwa Afrika raundi ya 4. Simba Sports Club dhidi ya Vipers ya Uganda. Kumbuka niko mimi hapa David Felicia na ndugu yangu Amani Ndimbo. Subscribe hapo YouTube, lakini pia tu follow Instagram ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Asante na wakati mwingine.